Wandugu, tuseme kidogo kuhusu hasara ya plastiki wala ya masashe. Muda ni bahati nimepata kibali, acha ni profite. Nimeenda katika manyumba nyingi zaidi bara la Amerika, nakutana watu wanapiga chakula na wanafunika na maplastiki zaidi bugali, kisha wanatia mle hotpot ili ibakie kama ni siku fulani, kama muda wa saa ngapi, ili chakula ibakie moto moto. Nikakuwa na jiswali mengi, nikakuwa unaona mara watu wamoja wanatumikisha plastiki bila kujua. Plastiki wala masashe zinapishana, kuko maplastiki dur na plastiki za tegetege, na kila kitu iko na maana yake. Wala unaona hata kwetu Afrika huko unaona watu wanapiga kama vile kama mchele wala viazi, wanatumikisha masashe hiza hivi ubwa tegetege hivi mchungu yenye iko na tokota. Hii maplastiki iko na makomposan yake, yani wakati walivyoitengeneza wanatiamo vitu ambavyo havipashwi ingia amo bitu ya moto. Yana ni hasara sana kutia bitu ya moto muplastike yenye iko tegetege. Lakini kuko zengine maplastike zenye ziko dur ya sikuleta hapa, lakini tuseme hii plastiki iko mpe nguvu kidogo, ayo inaweza ingia mu mai ya moto. Mimi nakwaka na hii kitu kama mina nilikuwa nasema nitasema kuhusu mai ya moto, uzuri wa mai ya moto. Kama mara tumbo inauma wala unasikia maumivu fulani, unaweza tia mai ya kutokota humu mwa hiki kitu hiki, humu mko mai ya moto, na unajitia pale kwenye mwili na luma na unakuwa bien. Humu unaweza ingia mai ya kutokota tokota, iko plastiki yenye iko dur na inakuproteger. Panatiaka hii nguo kusudi hii plastiki siende directement kunguo. Yaani ni ya muhimu sana. Kuko maplastiki ambazo unaweza tia mu micro-oven, micro-ondes, unatia unachamusha mu chakula. Kuko hata maplastiki zenye zinaingia mfuru. Unapiga mo gato yako ninaivya mzuri. Yaani ziko juu ya ile. Kuko hizi maplastiki tuseme ziko mpe, hizi ni zenye tunatia kama machakula ku congélateur. Siafanye utafiti sana juu ya congélateur, ile fasi ya kutia vitu ya baridi, kujua matofauti ya maplastiki ambayo inaweza ikaenda ndani ya congélateur. Eske ni hizi za nguvu tu wala na hizi za tegetege? Tunaona hii par exemple iko ya tegetege, hii inaweza enda ku fridge, ku frigo, inafunika chakula, inaweza funika machakula ya baridi hii kitu hii. Lakini hii haiko mzuri kufunika chakula ya moto. Na hii ndio mimi naona ba mingi sana wanafunika mo bugali na banatia. Haiko mzuri. Mnajua na hii masashe jameni, haiko mzuri kwa kunazitupa kila fasi. Huko unaona mafasi ya mingi banatupa masashe, banatupa maplastike, kisha aerosion, mvua ikinyesha mai haiende tena, batu wa mingi wanakufa juu ya kutumikisha hii maplastike vibaya. Hizi plastiki tunajua kama sashe inafanyika zaidi ya miaka 100 kusudi, asema nasema kama miaka 100 kusudi ioze. Masashe ziozake na nini zinakuwa zinaharibisha environnement hii mahali ambapo Mungu ametupatia tuishi, zinaleta pollution. Ni vibaya sana. Yaani na kuko mainchi za mingi ambazo zinakatala maplastiki zinafanya vizuri. Pia niseme tena nini? Ya hii yayo ni sitasema juu yayo. Hii yayo unaweza tumikisha vya baridi na vya moto, hii papier aluminium. Lakini tuko tunajua vitu ya mingi biko wanatengeneza, kuko tu ma consequences mu vitu ya mingi. Niseme juu ya maji. Hii maji ya plastiki. Kuko kitabu mwa nilikomandaka, nilijuaka uza, lakini si aisoma mzuri. Lakini baba mwa aliniambiaka aseme batu banafanya hii machupa ya plastiki haiko mzuri kwa afya, hii mamai ya plastiki. Hata ndio mamai zinapishana, na nilionaka hata emission ku television banasema ile mamai ya mabute ya hivi haiko mzuri, inaharibisha zima maafya a long terme na mazingira. Kuko mamai tofauti, lakini mai ya mingi ya banatiaka mai plastiki haiko mzuri. Hata hiyo kitabu yenye nilinunuaka Aseme kuna nafasi moja inasema kama hizi mamai ya plastiki iko naanza tuma wanaume wengi hawana tena nguvu ya kiume. Hii mai ya plastiki. Yaani de preference kama inawezekana hata kama mai ya robinet mara zimwe zinakuwa zibaya, mai ya robinet mara ni nzuri hata kupita hii ya plastiki. Na mbele tulikuwa tunapiga mai zaidi kwetu Afrika. Ile systeme imepotea, vitu bishakuwa vya urahisi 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 urahisi, na ndio bishaletea watu mabugonjwa, watu walishakuwa na mamwili zishazofika zofika juu ya kizungu yenye bashatuletea. Mbele tulikuwa tukipiga mai na tulikuwa tunaishi mzuri, ilikuwa naua maamibe na watu wanakunywa mzuri. Donc de preference kama inawezekana, Mungu atusaidie basi, kama utaweza kunywa mai ya robinet yenye bamwa sena balumisha tumbu, me kuko mamai ya basi, kama inawezekana mai ya mchupa iko mzuri ke mai ya plastiki, na plus en plus iko econome, haiharibishe sana pia, niko mzuri ku mazingira ya. Kwa machache ile ndio naweza nikasema kuhusu plastike. Plastike tuitumime, lakini tufanye sana angalisho. Basi Mungu Baba akinikumbusha mengine nitawaambia. Njo vile ndugu zangu, mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na lazima tuutunze, tuutunze, tuwe na afya tele katika yote tunayoyafanya. Mungu awabariki sana.